Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa elimu kwa watoto wa kike na wa kiume wa Tanzania. Hii inadhihirishwa na uamuzi wa serikali ya awamu ya tano wa kuifanya elimu ya msingi na sekondari kuwa ni elimu ya lazima na kutolewa bila malipo. Lengo la mpango huu ni kuhakikisha watoto wetu wote, ikiwa ni pamoja na watoto wa kike, wanaipata elimu hiyo bila kikwazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia umuhimu wa elimu ya mtoto wa kike, serikali imeendelea kusimamia utekelezaji wa sheria ya elimu ambayo inalinda haki za mtoto kusoma hadi sekondari. Kupitia marekebisho yaliyofanywa kwenye sheria ya elimu na sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 ya mwaka 2016, ni marufuku kwa mtu yoyote na katika mazingira yoyote kuoana na msichana au mvulana anayesoma shule ya msingi au sekondari. Pia ni kosa kumpa mimba msichana anayesoma shule ya msingi au sekondari, na kwa yeyote anayesaidia msichana au mvulana anayesoma kuoa au kuolewa anakuwa ametenda kosa. Marekebisho haya yameweka adhabu kali kwa yeyote anayetenda makosa haya. Vile vile, katika kumlinda mtoto wa kike na ndoa za utotoni, licha ya sheria ya ndoa kuweka mazingira na vigezo vya mtoto wa kike kuolewa akiwa na miaka 15, serikali imeendelea kuchukua hatua za kuhakikisha mtoto huyu analindwa. Katika kulisimamia hilo, serikali imeendelea kusimamia utekelezaji wa sheria ya mtoto wa mwaka 2009 ambapo pamoja na mambo mengine imeainisha haki za mtoto ikiwemo haki ya kupata elimu na kutoa wajibu kwa haki hizo kulindwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa rai kwa waheshimiwa wabunge na wananchi wote kwa ujumla kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kuzuia vitendo vya kuwaozesha watoto wa kike si tu kwa mkoa wa Tabora bali katika nchi yote ili kuwawezesha watoto wetu wa kike kupata elimu ya msingi na sekondari, na pale ambapo vitendo hivyo vinajitokeza, wananchi wana wajibu wa kutoa taarifa na kushirikiana na vyombo vya serikali ili kuhakikisha wanaofanya makosa hayo wanachukuliwa hatua za kisheria.